Top 10 ya mastaa ambao ni matajiri zaidi kutoka nchini Tanzania. Ya bwana, kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia uweze kulike na kucomment video zetu ambazo zinakuwa zinakuburudisha, zingine zinakuelimisha, ya video nyingi sana ambazo tunakuwa tunazipandisha hapa. Ya bwana, bila kupoteza muda tuende tukaangalie mastaa 10 ambao ni matajiri nchini Tanzania kwa sasa. Ya bwana, nafasi ya 10 inakwenda kwa mkali ambaye anatamba sasa hivi anaitwa Marioo. Ya bwana, Marioo bwana, usimchukulie poa, anamiliki mijengo mikali pamoja na ndinga kali, lakini hata hivyo katika upande wa mauzo ya nyimbo zake anafanya vizuri sana. Ya bwana, nafasi ya 9 inakwenda kwa Nandy the African Princess, huyo anamuita bwana Nandy bwana ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kutengeneza fedha nyingi sana kupitia muziki wake. Ya bwana, nafasi ya 8 inakwenda kwa Rayvanny. Ya Rayvanny bwana, uchui mmiliki wa Next Level. Ya hiyo ni lebo ambayo inamilikiwa na msanii Rayvanny, na Rayvanny ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa kipindi cha miaka 10 ambayo imeweza kupita. Ya bwana, namba 7 inakwenda kwa Harmonize. Ya Harmonize bwana ameweza kushika nafasi ya 7. Harmonize ni mmiliki wa Konde Gang. Ameweza kusaini mikataba mingi sana na makampuni tofauti tofauti ya kibiashara, hivyo kuweza kutengeneza pesa nyingi sana ambazo zimeweza kumuongezea utajiri. Ya bwana, namba 6 inakwenda kwa AY na namba 5 inakwenda kwa Alikiba. Wakati huo namba 4 inakwenda kwa Lady Jaydee. Ya bwana, namba 3 inakwenda kwa Mwana FA na nafasi ya pili inakwenda kwa Mr. 2 au wanamuita Sugu. Ya bwana, huyu naye aliwahi kuwa mbunge wa Mbeya mjini. Ya sasa, kabla hatujakwenda kuangalia nani ameweza kushika nafasi ya kwanza, basi nakusihi uweze kuingia Instagram hapo uweze kunifollow mimi msanuaji wako wa nguvu, natumia Tino la Diva. Ya ukinifollow hapo unakuwa unatisha sana. Ya bwana, bila kupoteza muda twende tukaangalie nafasi ya kwanza, na nafasi ya kwanza inashikiliwa na mkali kutoka katika crew ya WCB anaitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa nyingi sana kwa sasa nchini Tanzania. Ya anamiliki rekodi kubwa sana ya muziki ambao ni Wasafi, lakini pia anamiliki media, anamiliki Wasafi TV pamoja na Wasafi Radio. Ya anamiliki kampuni ya kubeti ambayo inaitwa Wasafi Beti. Ya Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kupata endorsement na makampuni makubwa kutoka nchini Tanzania pamoja na nje. Ya bwana, basi kwa mantiki hiyo Diamond ndiye msanii ambaye anaongoza kwa sasa kuwa na pesa nyingi nchini Tanzania. Ya bwana, ulikuwa na mimi msanuaji wako wa nguvu naitwa Tino la Diva, na kusiweze kunifollow kupitia Instagram page yangu, lakini pia napatikana Facebook kama Tino la Diva. Unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.